Bingwa wa Olimpiki katika marathon Eliud Kipchoge amesema kwamba angali anapania kuwa mtu wa kwanza kukimbia chini ya saa 2. Kipchoge ambaye alinyakua ubingwa katika mbio za London mwezi uliopita aliweka rekodi ya muda wa saa 2 na sekunde 25 katika mbio maalum za Breaking 2 ambazo ziliandaliwa Italia mwezi Mei mwaka jana.
I am more than willing because I want to leave a legacy in this world. To run against the unthinkable will take really a lot of time, especially mentally and also physically. But when the time comes, then I'll know what to do. Personally, I believe in training. I believe in actually working for something. Yes, many people can believe that if you cross certain age, then you cannot do it. But I believe I will do it even with this age. 2 weeks ago, we celebrated our anniversary for Breaking 2, and I am happy that I inspired many people. I am happy that Breaking 2 went in a good way and has inspired billions of billions of the people in this world. Yes.
Na timu ya Ulinzi Stars imeilaza Wazito FC mabao 2-0 kwenye mechi ya ligi kuu nchini ambayo ilichezwa uwanjani Ruaraka. Mabao hayo ya Ulinzi yalitiwa kimiani na Elvis Nandwa, huku ya pili ikifungwa na Masuta Masita katika dakika ya 86. Kwingineko, Bandari FC ilitoka sare tasa na timu ya Posta Rangers katika mchuano ambao ulichezwa ugani Mbaraki, Mombasa. Vihiga United iliduaza Sony Sugar mabao 2 mtungi uwanjani Awendo. Nayo timu ya Zoo Kericho ikatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Kariobangi Sharks. Na kocha mpya wa timu ya taifa Harambee Stars Sebastian Migne ametaja kikosi cha wachezaji 24 ambao watashiriki mechi za kirafiki baadaye mwezi huu. Kenya imeratibiwa kucheza mechi mbili za kujipima nguvu humu nchini dhidi ya Uswazi na Equatorial Guinea tarehe 25 na 28 mtawalia. Kikosi hicho kinachotarajiwa kuingia kambini kuanzia siku ya Jumatatu kitakosa huduma za mshambuliaji wa Girona Michael Olunga ambaye ametuma ombi aachwe nje. Miongoni mwa waliojumuishwa ni mlinda lango wa Ulinzi Stars Timothy Odhiambo, walinzi Harun Shakava, Musa Mohamed na Eric Ouma, viungo Ismail Gonzalez na Waivon Isuza na mshambuliaji Piston Mutamba.